Ndiyo bosi, nimesikia umeniita.
Umemaliza kazi zako zote?
Hapana, kuna kazi bado sijazifanya kabisa.
Unaweza ukachukua muda gani kuimaliza?
Kwa kweli sijajua, lakini naona kama itachukua muda mrefu kidogo.
Kuna kazi hapa naimalizia, haiwezi ikachukua zaidi ya dakika 10. Nataka tuende kule tulikoenda juzi.
Bosi, juzi tu tumetoka kukamatwa na mkeo, na leo tena, mimi siendi.
Ana, unachokifanya wewe unajisaulisha tu. Umesahau kabisa vigezo ambavyo vilifanya wewe upate hii kazi. Huna uwezo kabisa wa kuifanya hii kazi. Unajua kabisa kuwa wewe si kitu hapa ofisini. Kilichokuweka wewe hapa ofisini ni hiyo sura yako. Na hapa nitakuongeza mshahara zaidi na zaidi, ni akili yako tu.
Bosi, ni kweli, lakini vipi siku ikitukamata mkeo, ataniua mimi.
Tatizo lako wewe unaogopa vitu vidogo sana. Muda huu hapa ninaongea, nipo mbioni kukurasimisha uwe mke wangu wa pili, na kama atakataa mke wangu wa kwanza, basi nitamfukuza kabisa, nitabaki mimi na wewe tu. Umeona? Kwa hiyo haipaswi kabisa kuchelewa na kuchezea nafasi kama hii. Imagine unaolewa na bosi kama mimi, mtu mwenye pesa kama mimi, wewe maisha yako yatabadilika kabisa. Na ninafikiria kitu, siku za usoni nitakununulia gari yako kwa ajili ya kujia ofisini na mizunguko yako. Sitaki tena upande daladala
Nitashukuru, lakini unayoongea hayo yote yana ukweli ndani yake?
kabisa. Na hivi ninaongea, kuna mafundi wapo site tayari wameshaanzisha msingi kwa ajili ya kukujengea nyumba. Hakika wewe nataka uishi kama malikia.
Bosi, samahani lakini naweza nikakuuliza swali?
Niulize tu malikia wangu.
Hivi kwa nini unafanya mambo yote hayo kwangu?
Ana, unajua kwa nini sasa hivi umeongeza utamu, yaani mpaka napagawa.